Hello ndugu mpenzi mtazamaji wa SDK Media, tuko hapa tunaangazia mchezo uliotamatika jioni ya leo baina ya Pamba Jiji na Simba Sports Club pale Mwanza CCM Kirumba. E bwana, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Dakika 90 zimetamatika, mnyama naibuka mshindi kwa goli 1-0. Vipi maoni yako wewe, umeuonaje mchezo?
Awali nilisema kwamba kocha wa Simba lazima ataanza na first 11 yake yote, isipokuwa leo ameanza na mabadiliko sehemu ya kati tu, ambapo ameanza na Ngoma, lakini wachezaji wake ni wale wale. Ni kocha ambaye alionyesha kwamba mechi ya leo anataka pointi tatu muhimu. Ukiangalia aina ya kikosi alichoanza nacho na ukiangalia aina ya kikosi ambacho alichoanza nacho leo, ni dhahiri shahiri ilionyesha kabisa kwamba kocha anahitaji pointi tatu muhimu, kwa sababu ameingia na kikosi kile kile, utofauti wa mchezaji mmoja tu, ambapo badala ya kuanza na Kagoma ameanza na Ngoma. Lakini ukiangalia safu ya ushambuliaji ameanza na Ateba, nyuma ni kama kawaida Kamara, kushoto ameanza na Nouma ambao alicheza mechi ya KMC, kulia Shomari Kapombe ni kama kawaida na winga ya kulia Ladack Chasambi, hapa kati Debora Fernandes Mavambo alikuwepo. Lakini ukiangalia mchezo wa leo ni mchezo ambao kocha wa Simba aliingia na winga moja ambao alikuwa anamtegemea sana Ladack Chasambi, lakini ukiangalia aina ya winga aliokuwa anaitumia na jinsi ya mfumo alivyokuwa anacheza ni kocha wa Simba, inaonekana dhahiri shairi Simba inapokuwa na mpira ana overlap zaidi, alikuwa ni Shomari Kapombe. Chasambi anarudi nyuma ni kama fullback namba 2, ambapo walikuwa ni wanahitaji sana mipira mingi ipitie kwa Shomari Kapombe ni kwa ajili ya kupiga cross. Kwa bahati mbaya haikuweza kufanikiwa plani yake, kwa sababu Pamba alikuwa vizuri, walikuwa bora, ni kublock mipira yote ambayo ilikuwa inapitishwa ni kwenye njia. Tumeona Awesu Awesu amejaribu sana ni kupitisha mipira kwenye njia, lakini Pamba walikuwa wanadhibiti, ni wanaziba maeneo. Vile vile Fabrice Luamba Ngoma alijitahidi sana.
Unadhani kilichowafelisha Pamba na kitu gani ambacho kimewanufaisha Simba kwa mchezo wa leo?
Kilichowafelisha Pamba, waliwaacha viungo ni wa Simba pale kati ni wa utawale mchezo kwa kumwacha Awesu Awesu, Charles Ahoua, Debora Fernandes Mavambo na Fabrice Luamba Ngoma wa utawale mpira, wa utawale mchezo eneo la katikati, wakisimamisha mtu mbele kwa kutegemea ni counter attack ambao walikuwa wanamwacha George Mpole. Makosa ya kuwaruhusu Simba viungo wa Simba ni waumiliki mpira ndicho kilichowapelekea wao ni kupoteza ni pointi tatu, kwa sababu ni waliamini ni counter attack, wakawapa role kubwa viungo ni wa Simba wacheze mpira jinsi ni wanavyotaka na waguse ni 1-2 jinsi ni wanavyotaka. Ndicho kimechopelekea mpaka leo Pamba ameziacha ni pointi tatu katika uwanja wake wa nyumbani.
Simba wapi alinufaika?
Simba alichonufaika ni aina yake ya uchezaji, aina ya viungo walioanza nao na akili nyingi ya viungo waliokuwa nao, kwa sababu ni kocha ni Fadlu alichokifanya, aliua ni winga moja ya kushoto, akatumia winga moja ambayo alikuwepo nani Chasambi, wakati hapa kati akimweka Charles Ahoua, Awesu Awesu ni kama namba 12, ana Debora Fernandes Mavambo kama namba 8, ana Ngoma ni kama namba 6.
Ahoua alionekana amechemka, kocha akataka kumtoa kipindi cha kwanza, dakika za mwishoni mwishoni mwa kipindi cha kwanza, lakini mchezaji kama mchezaji aligoma kutoka, baadaye kipindi cha pili akatolewa.
Yani ile inakuwa ni faida ni kwa mwalimu, kwa sababu mchezaji anamuonesha ishara mwalimu kwamba mchezo nautaka. Yani usinione nimeharibu, lakini bado mchezo ninautaka kwa sababu tunahitaji pointi tatu muhimu. Kwa hiyo ile kwa kocha kwake haichukulii kama dharau, ila kwake anaona ni furaha, kumbe wachezaji wake wanautaka mchezo. Na kweli uliangalia, ni kweli alitaka kutolewa, lakini akamuonesha kocha, akamwambia bado anauhitaji mchezo. Alitulia Silwamba Ngoma, au hata akiingia Okejepha au akiingia Kagoma.
Lakini hao viungo leo walikuwa wanaonekana wamezidiwa.
Nadhani awali nilisema kwamba kocha wa Simba anahitaji kutumia wachezaji wake wote. Unajua ligi ilisimama, kwa hiyo wachezaji wake walikuwa hawapati mechi after mechi. Kwa hiyo ina maana ni namna gani ambavyo wachezaji wa Simba walikuwa wanaonekana ni wazito. Kwa hiyo na ndio maana kocha wa Simba alilazimisha mechi ya leo iwepo kutokana kujiandaa na mechi ya kimataifa inayokuja, kwa sababu ukiangalia kiuhalisia Shomari Kapombe alikuwa ni mwepesi kwa sababu ametoka kwenye mashindano ya kimataifa na amepata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ile fitness ameanza nayo ni kwenye ligi.
Nouma na yeye alikadhalika Burkina Faso alipata nafasi, alicheza. Ina maana ile fitness amekuja nayo ni kwenye mechi ya leo. Ukimwangalia hata Kamara alikuwa spabu, yupo makini, alikuwa ana fitness ya hali ya juu kwa sababu ametoka kwenye mashindano ya kimataifa, ile fitness amekuja nayo kwenye mechi ya leo. Lakini ukimwangalia Ngoma, ukimwangalia Fabrice Luamba Ngoma, ukimwangalia Fernandez Mavambo, Charles Ahoua, Awesu Awesu, Ateba, Chasambi, wote walionekana ni wazito kutokana wamefanya mazoezi kwa muda mrefu pabila kupata match fitness. Kwa hiyo ndio maana
Lakini Chasambi ndo alikuwa anaonekana kama msumbufu kule mbele. Ahoua ndo alipotea.
Chasambi alionekana ni msumbufu kutokana na aina ya approach kocha aliyoingia nayo. Shomari Kapombe alionekana kama fullback namba 2, lakini Simba inapokuwa na mpira ilimpa Ladack Chasambi kuwa huru kutokana Shomari Kapombe alikuwa na overlap nyuma mgongo ni wa Ladack Chasambi. Chasambi huko anaonekana yupo huru. Kwa hiyo ina maana Shomari Kapombe alipokuwa akipanda anampa uhuru sasa wa Ladack Chasambi kukaa na mpira kufanya kile anachokitaka. Ndio maana Ladack Chasambi ameonekana akiwa bora na akiwa msumbufu zaidi.
Twende hapa, nini sasa kifanyike ili kuinusuru Pamba Jiji kule ilipo?
Ukiangalia Pamba Jiji ya mechi 5 za nyuma na mechi 5 za hapa katikati, inaonekana kabisa Minziro ameanza kuibadilisha Pamba Jiji taratibu taratibu, kwa sababu awali Pamba Jiji ndio timu iliyokuwa inaongoza kwa kupiga mashuti mengi golini, on target na off target, lakini baada ya Minziro kuja inaonekana sasa Pamba Jiji wameanza kupunguza ile upigaji wa mashuti, na maana Minziro ameanza na safu yake ya ulinzi ili kuhakikisha anaimarisha ulinzi asifungwe magoli mengi. Ukiangalia sasa hivi Pamba Jiji ndani ya mechi 5 ni kabla ya mechi ya Simba alifungwa na Yanga, akatoka draw ya 1-1, akafungwa goli 1, akaja akashinda ni goli 3 dhidi ya Ken Gold. Kwa hiyo unaangalia jinsi gani kwamba sasa Minziro ameanza kuitengeneza Pamba Jiji taratibu taratibu, ameanza katika safu yake ya ulinzi, akitoka hapa atakuja safu ya kiungo, atamalizia na safu ya ushambulizi.
Na Fountain Gate, Fountain.
Nina imani kwa jinsi alivyoanza leo Minziro, akiendelea hivi hivi, ninaiona Pamba Jiji ikitoka kwenye mstari wa dangerous itasogea juu.
Shukrani sana.
Asante sana.